Msichana, mwanaume anapokuwa anakuonyesha tabia like ana mwendelezo wa penzi lake, anakuwa na ahadi za uongo kwako, anakuwa hakuheshimu, anakufokea mbele za watu, mwanaume anarudi nyumbani alfajiri, mwanaume analewa kupitiliza na akifika anakupiga, mwanaume hakupatii pesa, mwanaume hakusapoti kiuchumi, mwanaume kila unachofanya ni kibaya, mwanaume kwa ufupi hayafanyi kabisa maisha yako kama mtoto wa kike kuwa marahisi. Huyu mwanaume he is just trying to tell you, girl, leave me alone. Anajaribu tu kukwambia msichana, naomba unipishe kwa sababu nakuchukia, kwa sababu hawezi kukwambia moja kwa moja. Wanaume nilishawaambia huwa wanaongea sana kwa vitendo. Kwa hiyo hivyo vitendo anavyokufanyia anamaanisha kabisa sikupendi, naomba unipishe, ndicho anachokwambia. Lakini wewe unaenda kupiga magoti, unaanza kumuombea, e Mungu mbariki huyu baba, msaidie arudi na ile roho ya zamani. Unajua alikuwa tu ni mtu mzuri, sijui nini kimemkuta. Mungu, Mungu, Mungu. Unamuombea huyu baba kwamba aachane na maawara zake, muda wote tukikaa naye yuko bize kwenye simu na kina Amina na kina Sauda. Mungu, nimetoka na huyu mtu mbali. Baby girl, you are just wasting your time. Mwanaume akishabadilika akakuonyesha vitendo kama hivyo, anamaanisha tu kwamba hakupendi. Acha kuhangaika. Huo muda utumie wewe kama wewe kuhakikisha kwamba unatengeneza pesa for your own self. Hakikisha unatumia huo muda kwa ajili ya kujitengenezea kipato, kwa ajili ya maisha yako. Acha kukaa hapo unamwombea mwanaume. You are wasting your time. You are wasting your time. Wasichana wengi, wadada wengi, wanawake wengi, mwanaume anafanya vituko unamwombea. Pray for yourself. Yes.